Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Kwa kuwa wizara hii inaangalia sana suala la maslahi ya wasanii na michezo kwa ujumla, ni lini serikali itapitia upya makato inayokata katika mambo ya michezo? Kwa mfano juzi Simba wamepata milioni 180 katika 450. Lini itapitia makato haya ambayo ni kandamizi?
Swali lako halijasikika vizuri mheshimiwa, unaweza kulirejea kwa ufupi? Na Mheshimiwa Naibu Waziri unayo hiari ya kulijibu kama itakuwa swala la msingi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini serikali itapitia upya makato inayokata? Kwa mfano juzi Simba imepata milioni 450 kwenye mchezo, lakini inaambulia 180, makato mengi ambayo hayaeleweki. Lini serikali itapitia upya makato ili kuziokoa timu zetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na swali la Mheshimiwa mbunge Isaac kuwa liko pembeni kabisa swali la msingi, lakini kimsingi tunaangalia utaratibu ambao utawezesha vilabu vyetu viweze kuendelea kufaidika zaidi, lakini kuna gharama kubwa za uendeshaji wa michezo inayotajwa na taasisi zetu zinaingia gharama kubwa ambayo inatoka mifukoni kwao kuweza kuifanya michezo hii ifanikiwe. Kwa hivyo pamoja na lengo letu la kuhakikisha timu zetu zinafaidika, lakini kuna gharama kubwa ambazo taasisi zetu zitashindwa kujiendesha kama tutazizuia moja kwa moja kukata makato yao. Asante.
Mheshimiwa Francis, unaweza kuleta swali hilo kama la msingi ili serikali ichakate na kuona kama je vilabu hivi vinanufaika kwa kiwango gani, kwa sababu pia ni jukumu la serikali kuwezesha taasisi zetu za serikali. Mheshimiwa Samidin,
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itawapa vitambulisho machifu wetu ili kuweza kuwatambua kwamba ni machifu wa nchi hii?
majibu. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Serikali imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha tuna wekeza nguvu nyingi kuhakikisha utamaduni wetu haupotei, na miongoni mwa mambo ambayo yanafanyika ni kutambua uwepo wa machifu wetu, na hilo limefanywa hata na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kukaa kikao na machifu mbalimbali na sio mara moja, na kuwatambua kwenye masuala mbalimbali ya sherehe za kitaifa. Kwa hiyo machifu bado wanatambulika na serikali, lakini juhudi mbalimbali bado zinaendelea kufanyika ili kuhakikisha kutambulika kwao kunafahamika kitaifa na kimataifa. Asante.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika dhana ile ile ya kuendelea kutangaza utalii wa taifa letu, je, serikali haioni ni wakati sahihi wa kutengeneza filamu maalum ya kueleza historia ya ukoo wa Simba wa Babu Junior na namna ambavyo ilisisimua taifa na dunia kuhusu kifo cha Babu Junior?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Ni wazo zuri ambalo amelitoa, na sisi kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii tunaomba tulichukue na tutalifanyia kazi. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mwinjuma Hamis Mohamed kwa majibu yako. Unaweza kwenda kuketi. Waheshimiwa wabunge, tumefikia mwisho.